Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, mimi ni Mera Bubira Kashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na hapa picha unayoiona ni picha ya kanisa kuu. Kumbuka siku zilizopita tumekuwa tukija kwako kwa ajili ya kukukaribisha kuungana pamoja nasi katika siku ya Bwana ya pili katika majira ya Advent ambayo ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2023, ambapo tulikuwa tukikualika kwa ajili ya kufika katika maeneo ya Lukajange ambapo imejengwa kanisa kuu, lakini ndo kanisa la uaskofu. Na nikuombe kwamba nisiseme mengi sana, badala yake nikupeleke moja kwa moja kumsikiliza askofu wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza, wakati akihubiri katika siku hiyo maalum. Kumbuka katika tukio hili la kutabaruku kanisa walibarikiwa wachungaji watano ambao wanafanya idadi ya wachungaji wanaopatikana katika Dayosisi ya Karagwe walio hai kuwa 105. Nikukaribishe na uungane pamoja na sisi mwanzo mpaka mwisho. Karibu upate kuhubiriwa na askofu.
Neno la Mungu litakalotuongoza kutafakari tendo hili linapatikana kutoka kitabu cha Hesabu sura ya 20 mstari wa 11 mpaka 12. Hesabu 20 11 mpaka 12, inasoma kwa msaada wa Bwana. Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi. Mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistai mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika nchi ile niliyowapa. Neno la Mungu. Wapendwa mashemasi wetu Aberata, Dickson, Jovin, Restadius, Godfrey, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba ijae mioyoni mwenu sasa mnapotafakari neno hili. Nanyi ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu mliokusanyika hapa leo, muda mfupi ujao, Mungu akipenda, wenzetu hawa watabarikiwa kuingia katika huduma takatifu ya uchungaji, na Mungu akipenda zaidi, baadaye mwezi ujao watasimikwa rasmi katika nafasi mbalimbali watakazopangiwa ili kuanza utume wao. Ninyi mashemasi na wateule, mnapojiandaa kuweka wazi nadhiri zenu, na wasii mzingatie mambo haya mawili. Jambo la kwanza, huduma hii mnayoingia aliianzisha na kuifanya Mungu mwenyewe pale alipomtuma kwetu mchungaji mwema Bwana wetu Yesu Kristo, aliye kielelezo halisi cha huduma hii mnayoingia. Kwa neema yake wakakabidhiwa mitume wake baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kwenda kwa Baba. Na katika nyakati zetu wamepatikana watangulizi wenu, tukiwemo sisi tunaowazunguka. Ndiyo kusema kazi hii ambayo ilipaswa kufanywa na Mungu mwenyewe, au kama Mungu ana udhuru, ifanywe na malaika wake. Sasa kazi hiyo mnakabidhiwa ninyi vijana wadogo, wadhaifu, wenye elimu za kuungaunga, toka familia duni, lakini Bwana Ndio aliowaona ninyi. Bwana amewaona ninyi, na kwa vipimo vyangu vya kibinadamu nilikuwa na mashaka na nusura mmoja wenu niache kupeleka jina lake mbele ya halmashauri kuu, lakini nikashindwa. Naamini sasa kwamba Bwana anawahitaji ninyi jinsi mlivyo. Mapenzi yangu yameshindwa na mapenzi ya Mungu yasimame katika ibada hii, impendeze mpewe huduma hii takatifu ya uchungaji. Jambo la pili, katika mambo yatakayowashangaza sana mtakapoingia katika huduma hii ni pale mtakapogundua kwamba sehemu kubwa ya muda wenu itatumika katika shughuli za utawala na uongozi. Tena mtashangaa zaidi mtakapojikuta mnashughulikia zaidi manunguniko ya watu kuliko mapendekezo ya watu ya kuboresha huduma hii. Zamani watu walidhani mchungaji kazi yake ni kusoma Biblia na kuomba na kuhubiri tu. Lakini mtashangaa watu wengi watakuja kwenu kuomba muwashauri. Wanasiasa watakuja kuomba ushauri kwenu, wahandisi watakuja kuomba ushauri kwenu, wakati ninyi hamwezi hata kutengeneza mtego wa panya. Wasio Wakristo watawafuata nyinyi, wafanyabiashara, wafugaji, wakulima watakuja kwa zamu, na mtashangaa zaidi, hata maadui wa kanisa watawatafuta ninyi ili waeleze wanavyolichukia kanisa. Hao wote ni kondoo wenu, muwapokee na mtafute majibu ya kuwapa. Katika somo nililosoma kwenu, tunakutana na somo la uongozi na utawala wa watu. Somo hili linahusu gharama za uongozi. Sisi binadamu tunapenda kuzungumzia mafao ya uongozi, lakini somo hili linatufundisha gharama za uongozi. Musa na Haruni walikuwa wamechoshwa na manunguniko ya watu. Watu walizama katika majungu na malalamiko. Mambo yalikuwa yaendi mbele. Kulikuwa na mkwamo, kulikuwa na kukata tamaa. Watu walikuwa hawana maji na mifugo yao ilikuwa inakufa kwa kukosa maji. Kiu, njaa na jua kali vilitishia uhai wao pale jangwani. Wakanungunika, wakatukana, wakabeza. Walisema maneno mabaya kwa Musa na Haruni. Wapo hata walio walaani kwa nini waliwatoa utumwani Misri kuja kuwaangamiza jangwani. Wapo waliomtukana Mungu wao. Yuko wapi Mungu wenu mliyedai ana nguvu? Mbona tunaangamia kwa kiu na njaa hapa jangwani? Wapo waliobeza uwezo mdogo wa Musa na Haruni kwamba hawana uwezo wa kuongoza. Manunguniko na malalamiko hayo yaliwadhoofisha sana Musa na Haruni. Wakadhoofika kiroho, wakakatishwa tamaa, wakaongozwa na jazba na hasira juu ya wale wanaowasema vibaya. Matokeo yake Musa na Haruni wakakosea katika kufanya maamuzi. Wakaongozwa na hasira iliyotokana na manunguniko ya watu. Hawakufuata walichoagizwa na Mungu. Manunguniko ya watu yana tabia. Watu wakinungunika sana kwa viongozi, manunguniko yana tabia ya kuziba masikio ya viongozi yana tabia ya kuziba masikio ya viongozi Na badala ya kumsikiliza Mungu anasema nini, wanasikiliza manunguniko ya watu. Mungu aliagiza wauambie mwamba utoe maji. Walikwenda kumlilia Mungu, watu wanakufa kwa njaa na kwa kiu. Akawaambia uambie mwamba utoe maji watu wanywe, badala ya kuuambia Musa, kama mlivyosikia katika mstari wa 11, akaupiga mwamba. Aliongozwa na jaziba na hasira, alikuwa amechoka, akaishia kufuata maneno ya watu badala ya sauti ya Mungu. Gharama ya Musa kukosa utii, badala ya kuambia mwamba akaupiga, gharama yake ikawa kubwa, kutoingia katika nchi ya ahadi. Kazi yote nzuri aliyoifanya Musa toka kule Misri ikaharibika tena ng'ambo kabisa. Amekwisha karibia nchi ya ahadi, ikaharibika kwa sababu ya kufuata maneno na manunguniko ya watu. Wapendwa wangu mashemasi, mnapoingia katika huduma hii tukufu, takatifu na teule, mtakutana na kundi kubwa la wanungunikaji na wataabishaji wa kanisa katika maeneo mtakapopelekwa. Wako wanawangoja. Watu hawa watanungunika, watalalamika, watakashifu, wataandika mitandaoni, wataandika kwa askofu, watazua, watasingizia, hata kuwatisha. Ninawasihi sana muwasikilize. Mkisha wasikiliza, mwende mkamwambie Mungu, kisha msikilize Mungu anawaambia nini. Hao wanungunikaji ni kondoo wenu mtakaokabidhiwa leo hii baada ya ibada. Mungu wetu ni tajiri sana wa watu, hata wanungunikaji ni mali yake. Anawatuma ninyi mkawahudumie hao wanungunikaji kwa upendo na uvumilivu mkubwa. Ndugu zangu, vijana wangu, nimekuwa nanyi kwa miaka 6 nikiwatazama mkiingia na kutoka. Nimeongea nanyi mmoja mmoja, nimeongea nanyi kama kundi. Jifunzeni mambo mawili kutoka kwa Musa. La kwanza, kamwe msifanye uamuzi mkiwa na hasira. Na mimi mnanijua nina hasira, lakini mara nyingi naahirisha mnaponiudhi. Mkifanya hivyo mnakuwa mmejisalimisha, mmesalimisha madaraka yenu kwa wanungunikaji wale wanaowaudhi. Msiache kuhudumia kundi kubwa lililo kimya kwa sababu ya kundi dogo la wanungunikaji. Wakiwaudhi, nendeni mkanywe maji, mpumzike kidogo, mlale nalo, mtalifanyia uamuzi kesho. Kazi ya wanungunikaji ni kuwasaidia nyinyi kumsogelea Mungu zaidi. Wakinungunika, msogelee Mungu zaidi, mpate cha kuwasaidia wanungunikaji. Jambo la pili kutoka kwa Musa, jitahidini sana kusikiliza kile wasichokisikia wanungunikaji. Mara nyingi wanungunikaji, kwa sababu ya shida walizonazo, hawana nafasi ya kusikiliza Mungu anasema nini. Jitahidi kusikiliza kile wasichoweza kukisikia wao. Hawa kwa kawaida ya shida zao hawana hata nafasi ya kuomba na hawasikilizi hata majibu inapotokea wameomba. Sikiliza sauti ya Mungu kwa ajili yao. Nyinyi mmewekwa kwa ajili yao. Sikilizeni sauti ya Mungu kwa ajili yao. Dunia tunayoishi sasa haina uvumilivu na wanungunikaji. Hata sisi kanisa Wakati mwingine tunakosa uvumilivu kwa wanungunikaji, kwa sababu dunia imetuwekea viwango vya kuwakataa wanungunikaji. Leteni chachu mpya kwetu sisi tuliochoka kusikiliza wanungunikaji. Mtusaidie kuwa na uvumilivu wa kuwasikiliza, kuwapenda na kuwaombea. Mungu anawapenda hao wanungunikaji, na upenda kuwahakikishia, angekuwa hawapendi asingewateua ninyi kwenda kuwasikiliza wanungunikaji. Inawezekana baadhi yenu mlikuwa wanungunikaji na sasa mmestaafu, mnaenda kuanza kunungunikiwa. Zingatieni hayo mawili, yawasaidie katika utume wenu unaoanza sasa na mwisho wake Mungu anaujua. Nanyi ndugu zangu washarika mlioko hapa, jihadharini sana na wateule hawa wa Mungu. Msiangalie madhaifu yao kwa sababu wanayo mengi. Msiwaharibie kwa sababu wana uwezo wa kujiharibia. Mungu anawapenda hawa, amewateua na anapenda wamsaidie kuwahudumia ninyi nyote mnaopendwa zaidi naye. Mungu anawapenda na ndiyo maana amewateua hawa, anawatuma waje kuwahudumia. Ni wajibu wenu kuwapenda, ni wajibu wenu kuwaombea, ni wajibu wenu kuwaheshimu. Mkifanya hivyo, hamuwafanyii wao, mnamfanyia Mungu aliyewatuma hawa kuja kuwahudumia. Na hili ndilo neno la Mungu.
Siku ilifana kama ambavyo wewe mwenyewe umeona, na mimi sitaki niongeze mengi katika yale ambayo nimekwisha kutangulia nayo. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Asanteni wote kwa kuja na karibu tena siku nyingine tukiwa na tukio jingine. Asante na kwa heri. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.